Wakielezea namna wanavyopata adha wakati wa kusafirisha mizigo yao, wamesema hatua hiyo ni ukombozi na itakuza uchumi wa mkoa na nchi pia.
Kwa mfano ngano, tomate, ng'ombe zilikuwa zinakawia hapa, meli zinakaa siku 2 zinapakia. Kwa hiyo itakuwa ikipakia inaondoka siku hiyo. Kwa hiyo watu wataenda na time, na biashara ni time.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa Amani Group Solomon Nasuma amesema meli hiyo yenye uwezo wa kubeba tani 3,500 za mizigo na takribani ya abiria 600 itahudumia nchi nne ya Tanzania, Burundi, Kongo na Zambia, na ndani ya mwezi mmoja watakuwa wamekamilisha taratibu zote za kuanza safari.
Umekuja katika ushirikiano wa kibiashara, sana sana inamgusa mwananchi kwa sababu tutaongeza biashara.
Katibu Tawala Mkoa wa Kigoma Rashid Mchata amepongeza utekelezaji wa ujio wa meli hiyo katika ukanda wa Ziwa Tanganyika.
Mwaka jana mkoa wa Kigoma ulifanya kongamano la biashara, na katika wajumbe waliofika ulikuja ujumbe kutoka DRC. Walitoa ahadi kwamba wanajenga meli kubwa kwa ajili ya kuhudumia abiria na mizigo katika ziwa Tanganyika. Leo hii mara baada ya mwaka mmoja na miezi minne tangu tumefanya ule mkutano wa Tanganyika Business Summit, leo hii tunashuhudia kweli meli hii imefika hapa Kigoma.
Kigoma kama mnavyofahamu, pia sisi ni wazalishaji wa bidhaa nyingi hasa hasa za mashambani, lakini pia tunayo idadi kubwa ya mifugo inayoweza sasa kupitia majini, kwa sababu sasa usafiri wa majini unaenda kuboreshwa zaidi.